Basi kazi hiyo utafanikiwa.
Utafanikiwa.
Na hilo jambo linafanikiwa muda wa masaa 10 na ngapi?
Saa 12 au 24.
12 au 24. Kwa nini sasa? Au jambo lolote lile kwamba Mwenyezi Mungu, mimi nahitaji biashara yangu hii nipate wateja wiki nzima hii nipate wateja. Kwa hiyo wewe kila siku, kila baada ya wiki ikishafika utakuwa unafanyaje? Unarudia rudia.
Unarudia kufanya lile jambo saa 4 Jumatano.
Jumatano. Wewe ikifika Jumatano unakwenda pale ulipokuwa umeweka kafara yako ile maziwa au sadaka yako unaweka pale kuanzia Jumatano mpaka Jumatano ijayo, wewe ni unakuwa ni ibada yako. Kwa hiyo mimi lengo na madhumuni Sharifu Teacher ni kupeni siku ambayo ina mafanikio. Sio kwamba Jumatano haina mafanikio, ina mafanikio peke yake au Alhamisi haina, Ijumaa haina, Jumamosi haina.
Jumamosi haina
Hapana, zipo, lakini mimi nimekupeni katika siku ya Jumatano. Lakini siku ya Jumatano pia ni siku watu wanatumia pia kuangamiza majambo, ila mimi sikupeni huko, mimi nakupeni katika kutengeneza majambo.
Ndio.
Wewe mganga wa kitabu, mganga wa miti, mganga wa tunguri, mganga wa mizimu, tumia hiyo siku ya Jumatano.
Tumia hii siku na saa hii, utaona matunda yake na faida yake.
Tumia hiyo siku na saa hiyo, utaona matunda na faida. Yaani mtaona kweli ST inazungumza ukweli. ST Sharifu Teacher na watoto wake kina Sheikh Hamisi, kina Sheikh nani, wanazungumza kweli, kwa sababu sisi lengo letu si kutafuta sifa wala kutafuta followers. Mimi sina shida ya followers, ila bali kikubwa nachotafuta ni sifa ya kheri, yani kwamba fulani alikuwepo katika ulimwengu huu na alitupa faida, na faida tunazitumia. Wewe utazitumia, atakuja mwingine atatumia, atakuja mwingine atatumia, tunaendelea kupata kheri.
Kabisa.
Hatutopendwa na wote na miongoni mwenu, lakini kheri tutazidi kuwa nayo, au sivyo Sheikh Hamisi?
Kabisa.
Naam, duniani.
Duniani yapendwi na kila mtu.
Kwa hivyo tumieni siku ya Jumatano kuyafanya majambo yenu saa 4. Mwalimu, wewe mwalimu wa kitabu, mweke mgonjwa wako chini, mfungue, mfanyie dua katika siku hiyo. Sababu ni nini? Sababu yake kubwa ni kwamba siku ya Jumatano saa 4 anasimama Mushtara.
Mushtara.
Mushtara ni mzuri, na angalieni hapo katika hicho kioo. Hicho kioo kinasema Mushtara, chini yake hatima yake kuna Antibati Dakhira. Antibati Dakhira ni nyota ya Mushtara mwalimu.
Ndio.
Antibati Dakhira hatima yake ndani ya kioo hicho, akianza Mushtara ahayani, hatima yake anapatikana Antibati Dakhira, ndio hatima yake, au sio?
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo hatima ni nzuri ya jambo lako hiyo saa.
Hiyo saa nzuri, hatima yake nzuri.
Na hatima yake ameingia Mushtara mwalimu, na hiyo Mushtara mwalimu ni nyota ya tiba, ni nyota ya dawa, ni nyota ya mizimu.
Ndio. Na watu wengi wanafungwa kwenye hatima na majambo mengi.
Na watu wengi wana, naam kabisa, kuna watu wanafungika katika hatima,
Jambo analianza vizuri, iwe biashara, mafanikio, hata ndoa mtu anaanza vizuri, baadaye alifanikiwe.
baadaye anakuwa mambo mengi, tatizo hii ni hatima.
Tatizo
Na watu wengi wa Tanzania wengi sisi na Waafrika wengi hatima zetu zinakuwa ngumu sana.
ngumu.
Yaani unaanzisha jambo lakini hatima inakuwa mbovu.
Haitimii.
Na kuna watu wako nje huko wametangulia kwenda, wamewapokea watu, wako nao wale watu, wanaishi nao pale majumbani mwao, au wamewapokea wao kuwatafutia kazi, lakini wale waliokwenda wamefanikiwa, wale waliotangulia bado maisha yao ni magumu.
Kuja mafanikio wao bado wapo, yako vile vile tu.
Wanapata hela ya kula, lakini hatima yao wakishika pesa, ile pesa inaharibika. Kuna watu leo Sheikh Hamisi wanashika pesa zaidi ya milioni kwa wiki, lakini ukimuuliza baada ya wiki ijayo ile hela iko wapi, hajui hata alichokifanyia.
Ndio. Hakuna cha maana.